Bado tumeona msemaji wa upande wa pili kapigwa faini bwana.
Akome. Naitwa mwana ukome kwa sababu mchuma janga uzua na wakwao. Wewe msemaji wa klabu kubwa kama ile ya kwao, klabu ya matopeni, Ngogo yale inzi wa kijani, unasimama hadharani unawaaminishia watu kwamba mwamuzi wa mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya Simba fainali yao nyumbani alipokea rushwa. Serikali inatakiwa imfungulie mashtaka. Sio tu faini, afunguliwe mashtaka AliKamwe. Yaani akitaka afungwe hata miezi 5 kwanza, akitoka gerezani ajifunze kuwajibika katika kusimama kwenye ethic and professionalism za uandishi wa habari na za usemaji. Wewe wapi umeshamwona Ahmed Ally anashutumu waamuzi? Simba tukifungwa tunatulia tuli kama maji mtungini. Yeye tumeshinda mechi haimuhusu. Mechi yake ilikuwa ni ya Geita dhidi ya Yanga, mechi ambayo wao wamekutana kibonde wenzio, wana Yanga wenzio pale mwanzo wakapata mchekea wakashinda. Wamemaliza mechi yao, alafu mechi ya Simba na Singida Fountain Gate amekuwa ameisemea. Na maana yeye ni msemaji wa klabu ya Singida Fountain Gate. Mbona Hussein Masanja hajazungumzia hizo habari? Ana kiherehere sana mdogo wangu AliKamwe, namwambia kila siku zote. AliKamwe, acha ukiherehere mdogo wangu. Wewe ni msemaji wa klabu ya Yanga, sio msemaji wa vilabu vingine. Stick kwenye kazi yako. Semea klabu yako. Umeshaona Ahmed Ally asemea vilabu vingine? Sasa kule ni kuwafundisha watu kazi. Anasema Marongo, Tabu Marongo yule naitwa Tatu Marongo. Yes, yule nini anasema ni refari ambaye aliamua mechi ya Young African ya Singida na Simba pale uwanja wa Liti kwamba amepokea rushwa. Ana ushahidi gani? Kwa PCB wamfuate AliKamwe, wamfungulie mashtaka, afungwe miezi 5, akitoka gerezani au amejifunza, alafu ampige faini kwa kusema uongo milioni 15. Sio Afungwe miezi 5, hiyo akitoka gerezani ajifunge.
Afungwe kabisa.
Si umedanganya umma? Yes, wao amechafua brand ya Tatu Malongo. Yeye Tatu Malongo ana familia, ana watu wanamwamini. Shirikisho linamwamini kumpa kadhia ile ya refari. Uone kama anakuwa amemtengenezea kumchafua brand yake. Kwa hiyo kama anatakiwa afungwe gerezani miezi 5 na faini ya milioni 15. Ili akitoka huko awe fundisho kwa watu wengine wa midomo kama yeye. Ajifunze jinsi ya kuisemea nchi, jinsi ya kuisemea klabu yake, na sio msemaji wa kila klabu. Yaani sisi tuna kufungwa afungwe Singida, waumie Ngogweni. Yaani Ngogwe waumie, nzi wa kijana anaumia, Utopax anaumia, shida iko wapi?
Lakini mbona hata je, mashabiki na wanachama kuna mwingine mnashutumu marefa? Inakuwaje yeye? Ahmed Ally pia kuna muda mwingine anasema
Hajawahi. Kwa Ahmed Ally hajawahi kushutumu refa.
Lakini nyinyi wanachama,
Sisi mashabiki ni haki yetu. Yaani umesikia? Mshabiki anakosa. Yaani hebu nikuulize swali. Hivi leo hii nikishtumu Yanga, nikaichafua Yanga, Yanga haifai, Yanga ni nani atanishtaki? Kwa sababu mimi ni mshabiki. Unaelewa vizuri. Na utani wa Simba na Yanga umejikita kwa miaka 80 plus. Ni umejikita hapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la kuitazamia, na ushabiki wa Simba na Yanga ni ushabiki ambao umeenda viral. Kwa hiyo lakini akitokea kiongozi aliyeajiriwa na klabu hiyo akashutumu klabu yangu, ana haki ya kushtakiwa kwa sababu anakuwa amekiuka miko kwa kazi yake. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo binafsi mimi nikishtumu Yanga sawa, nikashutumu referee sawa, na sishtaki kokote. Mimi si shabiki tu babu, shabiki ana maana basi. Shabiki anakuambia anashinda 5 leo, anakwenda anapigwa 3. Unaona vizuri? Kwa hiyo yes, binafsi amegeuza. Kwa hiyo binafsi yule AliKamwe anatakiwa afungwe miezi 5. Akitoka kule gerezani ameshanyoka, kakutana na Manyampara kule, amempa kazi ya kutosha genge shamba. Tena anapangwa genge shamba asubuhi na jioni, na ugali hapewi. Anapewa ugali na maharage nusu. Unaona vizuri? Akitoka kule adabu tele kanyoka kudadeki.
Kijana kama ameonewa hivi.
Hajaonewa, ameonewa nani?
Nimeona Zaka analalamika kidogo kama kuna uonevu.
Sasa Zaka si ni Yanga yule. Yanga alijificha Azam. Zaka Yanga ana kadi ya wanachama wa Yanga na vikao anashiriki. Sasa Zaka tunamjua kaka. Zaka yule Yanga. Yanga piwa kabisa. Wewe Yanga akishinda Azam yeye anashangilia chooni, anaenda kushangilia chooni. Yeye kaacha kia kone kwapa. Zaka Zakazi. Zaka hawezi kumpa dhamana. Yaani Zaka ukimwambia eti kati ya Yanga ifunge Azam au Azam ifunge Yanga, siku yako inakuwa njema nini? Atakwambia Yanga ifunge Azam. Zaka Zakazi. Kwa hiyo ni mshirika wake, ni marafiki, na wanakutana kwenye vijiwe vya kahawa, ni washirika wale. Kwa hiyo Zaka Zakazi kumsupport AliKamwe ni sahihi kwa sababu Zaka Zakazi ni Utopax tunamjua, unaelewa? Yes, kwa hiyo wale wote ni washirika. Ndege wafanana nao huruka pamoja. Yes, kwa hiyo AliKamwe ni muongo muongo. Ameudanganya umma.
Amemchafua mwamuzi wetu bora kabisa wa mwezi Tatu Marongo, mwamuzi bora kabisa ambaye hajaitokea, mwamuzi bora wa mwezi Tatu Marongo kamchafua. Kwa hiyo anapaswa kuadhibiwa adhabu kubwa. Hii ya milioni 1 ya bodi ya ligi ni adhabu ndogo sana, milioni 1 dakika 0 Yanga wanalipa bana. Lakini
Mechi yao na Azam, Yanga na Azam imerudishwa kwa Mkapa. Wakwambia tu wana Simba mlisema kwamba uwanja mtautumia nyie mwezi mzima. Imekuwaje bwana, mechi yao imesogezwa hapa?
imepewa kwa Mkapa sababu kwanza ni timu ndogo. Ni timu ndogo. Kujua kama ni timu ndogo, sina maana mechi yao imekuwa postponed.
Yanga timu ndogo.
Yaani kwamba ilikuwa takiwa wacheze Jumapili tarehe 22, Kafu akasema usitanie. Wiki hii ni wiki ya kuimba Simba yote wiki nzima. Unaelewa? Kuna tamasha kubwa inaendelea Simba African Football League. Unaelewa? Then Jumapili kuna mechi tena nyingine kubwa African Football League. Nyie watoto watoko Roko League, Roko team kama nyie ambao mfahamiki na Kafu. Hamtaki kutuharibia shughuli hapa. Kwa hiyo upeleka huko mbele mbele. Ndio maana mechi yao imepelekwa mbele na watu wote kimya wamefeta mkia, unaelewa? Kwa sababu ya udogo walionao. Wangekuwa ni wakubwa Yanga na Azam, mechi ingechezwa Jumapili. Hakuna mwenye uwezo wa kuiruhusu mechi ya Yanga ichezwe Jumapili. Hayupo nchi hii. Kama nabisha, mimi nakupa milioni 2 sasa hivi. Nakwambiaje? Nitatembea kwa miguu mpaka nyumbani kwetu Kibondo. Kama kuna mwenye uwezo wa kuamuru mechi ya Yanga na Azam ichezwe Jumapili na ikachezwa, nitatembea kwa miguu kuanzia Dar es Salaam mpaka Kibondo kwetu, nyumbani kwetu kwa mguu kilomita 1700. Hayupo. FIFA ndo amesema nyi watu watoto msituharibie shughuli yetu. Kaeni kule Jumatatu. Siku ambako rais wa FIFA hayupo Tanzania, siku ambako Wenger ameshaondoka, siku rais wa CAF hayupo ameondoka, Samuel Eto'o ameondoka, ndio nyewe chezeni vikerekere nyie. Wewe unaisikia mechi yao inasikika? Haisikiki. Tumefunika. Simba ndio kila kitu.
Wanakuambia kwa michuano gani? Wanakuambia Simba kutumia uwanja wa Mkapa huu katika michezo hii, kwa hii ligi ya Africa Football League.
Yes.
Ni mechi hii hapa kwa Mkapa ndio mechi yao ya kwanza na ya mwisho kuchezea hapa.
Nani Simba?
Hawavuki.
Simba. Wewe. Kwanza uwanja huu tumeshauchukua, ni uwanja wetu wa nyumbani wa group stage ya CAF Champions League, unaelewa? Alafu mechi hii ya African Football League tutashinda hapa. Tutakwenda kuwatoa away hapo mjini Cairo hawa National Ahly. Baada ya hapo tutarudi hapa kucheza nusu finali ya CAF Champions League na itakuwa dhidi ya Mamelodi Sundowns kama Mamelodi naye atapita. Tukimtoa National Ahly tukutana na Mamelodi kama Mamelodi atapita.
Kwa hiyo naamini unatoboa hapa.
Tunatoboa sisi. Sisi hatutumii tena uwanja wa Chamazi ule kama uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani utakuwa Benjamin Mkapa tayari.
Yule Manara vipi? Kama Manara anatia huruma sana.
Manara amefuria saizi, mpira umeisha na mwalimu wake ni kipofu, kwa hiyo tunamwambia bye bye. Simba ndio ilikuwa inampa mileage Manara. Na ndio imemfanya Manara kuwa vile alivyo. Unanielewa vizuri? Yes, leo Manara kuwa mkubwa kwa sababu ya platform ya Simba. Manara tuambia oh, bila yeye mashabiki hawajazi uwanja. Uwanja umejaa hujajaa? Uwanja umejaa hujajaa? Sasa maana yake Simba ni kubwa zaidi ya Manara, si ndio? Leo ameenda kubabaikia Ngogwe wenzie kule, kapigwa karopoka, kapigwa bani kule, unaelewa vizuri? Baada ya kupigwa bani hana pa kusemea, nasikia GSM kamkataa. Kibarua hana. GSM kamwambia bwana, kuanzia leo toka hapa ofisini kwangu. Na kile kiofisi chake cha pale juu ameambiwa ahamishe, sana kaa bure pale. GSM kamkataa, kwa kazi hana Yanga, ndio maana anaamua kujihami. Ataenda kuimba Singeli. Wewe unaona amempoteza mpaka Diamond, amekuwa mshauri wa Diamond, kampoteza Diamond, kapotea. Leo unaona tamasha kama hili kubwa ilikuwa sehemu ya Diamond kujiuza. Leo Alikiba mtoto wa nyumbani Kariakoo pale, watu bilioni 7 wanakwenda kumuona hapa King Kiba.
Bwana, kuna taarifa.